Kijinsia miongoni mwa jamii za wafugaji bado zinashuhudiwa licha ya kuwepo kwa sheria zilizowekwa dhidi ya dhulma hizo. Kaunti ndogo ya Pokot Kaskazini ni radhi imenakili wasichana 14 waliokeketwa na kutoroshwa taifa jirani la Uganda tayari kupozwa, huku wengine wanne wakikeketwa katika eneo la Sok. Wakati huo vijana takribani 300 katika wadi ya Kodich wamefuzu jandoni.
Neti na mattress mama huyo amepata kutoka kwa serikali ya gatuzi la Kilifi chini ya uongozi wa mstahiki gavana.
Tumekuja kusaidia sio wale ambao wako kwa madarasa peke yake. Kuna wengine pia ambao hawako madarasani, lakini kama alivyosema mzee Mabaya, manake.
Mambo ya ukeketaji inachangia mambo ya GBV kwa sababu unaona ya kwamba mtoto msichana akiwa kwa hiyo private part yake, tunaona ya kwamba unajua mtoto msichana ni delicate sana, na tunaona ya kwamba wakitamba na hiyo private part ya msichana, tunaona ya kwamba maisha ya huyu msichana hataendelea kimaisha vizuri, kwa sababu hata masomo yake ya mtoto msichana itakatizwa, hataweza kuendelea na masomo. Hata kesho akioleka ama akuwe mama atapata a lot of complication hata wakati wa kujifungua. So tunaona ya kwamba mambo ya ukeketaji itaharibu huyu mtoto hata kimasomo, kiakili, na mtoto hataweza kuendelea. Aswa tunaona ya kwamba ime affect sana watoto wa Pokot. Mtoto akipitia mambo ya ukeketaji hataweza kuendelea na masomo yake.
Ni choice yake ama ni chaguo lake, sio mwanamke kukataa, hata ingawa ni kali kwa mwanamke. Na kitu kingine ambacho lete shida ni kutojua. Mwanaume hajui feeling ya mwanamke, naye mwanamke hajui feeling ya mwanaume, kwa sababu hawakuenda shule, hawakusoma mambo ya sayansi ya mwili, mambo ya biology na haya mengi hawajui. Na kwa hivyo mwanaume hajui uchungu wa mwanamke mwenye ametahiriwa, na kwa hivyo inalete mambo ya gender violence.
Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi kaunti ya Kilifi ambapo mamia ya waathiriwa wa mafuriko eneo la Garashi na Bate, kaunti ndogo ya Magarini Kilifi, wamepokea misaada ya chakula, magodoro, blanketi na